Ndio.
Kwa hiyo Bwana Chifu Miungu, hebu wape explanation kidogo watu wajue uganga huu, tiba hii asili wewe ulipatapataje? Karibu sana.
Okay, sawa. Mimi sisemi kwamba ni mganga, bali mimi ni mtu wa tiba asili kama ulivyozungumza. Na tiba hizi zinatokana na mfumo wa miungu na mizimu iliyokuja kwangu, ndiyo ilinitengenezea njia hii, wakanipa kazi hii na majukumu haya. Na tunasema kwamba huu ni wito.
Ndio. Ndio.
Huu ni wito kwamba kila mwanadamu katika kuzaliwa kwake anakuwa na wito ambao anakoitiwa. Kwa hiyo mimi niliitiwa huku katika miungu na mizimu na niliitika huku, kwa hiyo ndio nikapata majukumu haya. Ina maana tayari ilitafuta sababu tu kwamba sababu iwe nini ya mimi kupata kuwa mtu wa tiba asili. Lakini tambua kwamba huu ulishakuwa ni wito. Tunaposema wito ni kwamba uliitwa wakati upo tumboni mwa mama, kwamba Chionda uliitika. Naona jukumu lako liwe nini katika dunia? Jukumu langu mimi nitakuwa napigania haki ya mtu mweusi, tayari pale ulishaitika.
Ndio jukumu lako.
Ndio jukumu lako. Sasa ikatafuta sababu tu kwamba ije.
Kwa hiyo utakuja duniani, ukishafika hapa utafanya mambo yote, lakini hayatokwenda sawa kwa sababu jukumu lako bado hujalifikia, kusudi halisi.
Yes. Yes, yes. Ehe. Ehe. Lako lile bado hujalifikia. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo kusudi litafika kwa muda wake, kwa nyakati maalum ndio utakuja.
Ndio. Kwa muda wake. Okay, yes, sawa sawa. Na.
Kama mimi Chionda nimekaa miaka yote hadi miaka hii ya 47, miaka hii ya umri wa kinabii ndio nikafunuliwa maono, ukaambia sasa wakati wako umefika, tangaza injili ya watu weusi.
Ehe. Ndio. Ya mtu mweusi, yes.
Hii ni injili ya mtu mweusi.
Ya Mwafrika, yes.
Injili ni neno jema, maana yake hii ni neno jema kwa mtu mweusi.
Ni ujema, naam, naam.
Sasa umetuambia jinsi wewe kweli tiba zako kwamba ulipokea wito, lakini je, wito, swali bado hujanijibu.
Ndio. Ndio.
Ulipataje uganga huu? Ulipewa tiba hii asili? Ulipewa na mababu kwa mizimu? Ulipewa na majini? Uliununua au ulizawadiwa?
Okay, mimi nimerithi kwa babu yangu ambaye alikuwa ni chifu. Na katika uchifu tunaamini kwamba ndani yake kunakuwa kuna msaada. Katika msaada ina maana ni mojawapo ni matibabu, ni tiba. Kwa hiyo baada ya kurithi ule uchifu ndio nikarithi na hii kazi ya tiba kupitia ule uchifu ambao nimetokana na babu yangu.
Sawa Bwana Miungu, ina maana wewe babu yako alikurisisha hii mikoba ya tiba asili wakati akiwepo au akakufundisha ama?
Ndio. Hapana. Yaani niliposema kwamba kurithi ni kitu ambacho tayari kimesha kuwepo. Na katika ule uwepo kila atakayeondoka ataenda, atakuja mwingine atakiendeleza.
No, sawa.
Kila atakayeondoka ataenda, atakuja mwingine atakiendeleza. Kwa hiyo ni mimi ni miongoni mwa wale waliokuja kukiendeleza.
Sawa. Kupokea.
Yes, yes.
Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikabidhiwa uganga bila kupitia mitihani yoyote,